Haki itapatikana. Tuangazie masuala ya afya sasa, ambapo Kenya imepokea dozi 795,000 za chanjo ya korona aina ya PFIZER kutoka serikali ya Marekani. Dozi hizo ni baadhi ya dozi milioni 2.03 za chanjo ya PFIZER ambazo zinatarajiwa kuwasili nchini wiki ijayo. Hii ni mara ya kwanza chanjo ya PFIZER itakuwa inatumika nchini, huku chanjo za AstraZeneca, Johnson and Johnson na Moderna zikiwa tayari zinatumika nchini. Kufikia sasa Kenya imepokea zaidi ya dozi milioni 6 za chanjo ya korona kutoka shirika la COVAX na michango kutoka mataifa mengine. Kenya imewachanja zaidi ya watu milioni 3,290,000 huku watu 800,000 wakiwa wamepokea dozi zote za chanjo ya korona.
This is now the fourth type of COVID-19 vaccine being deployed in our country. And with these consignments, we now have received a total of over 6.3 million doses of assorted vaccines. During the last 3 weeks, the Ministry of Health has really been at the forefront and working closely with the counties to ensure that we have trained over 3,000 health workers who will be undertaking these vaccinations and who are designated in the various vaccination points across the country in order to ensure that safety is maintained, safety is guaranteed for our citizens even as they receive these PFIZER vaccines.
This shipment, which contains 795,600 doses, follows the recent U.S. government donation of Moderna vaccines and is part of a total donation of 2.03 million PFIZER vaccine doses. The vaccines arriving today are the first PFIZER vaccines to arrive in Kenya, and these are the very same safe and effective PFIZER vaccines that have been used to vaccinate millions of people in the United States